Yes, ni siku kadhaa zimepita toka Zari the Boss Lady kuondoka Tanzania na kuelekea kule Afrika Kusini, ambapo tunafahamu alikuja Tanzania kwa sababu ya dili lake ambalo analifanyia kazi la Soft Care. Na tunafahamu kwamba aliweza kugawa pede kwa wanafunzi katika shule ya sekondari ya Zanaki jijini Dar es Salaam. Ni kitu ambacho kila mmoja alifurahia sana. Sasa mashabiki wa Zari the Boss Lady walimpongeza sana kwa kitu ambacho kilitokea cha yeye kuweza kugawa zile ped, lakini pia kuweza kutoa baadhi ya maneno kwa wanafunzi wa kike pale, na kila mmoja alifurahia sana, ambapo moja kati ya watu ambao walifurahia sana ni Uncle Shamte, Bi Sandra pamoja na mzee mzima Diamond. Walijivunia sana kitu ambacho alikifanya Zari the Boss Lady, hakuweza kutoa misaada kwa wanafunzi mbalimbali, lakini pia kuwaambia vitu ambavyo kama wanawake basi vitajenga na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kila mmoja alifurahia sana, sasa kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Lakini bana, baada ya Zari the Boss Lady kuondoka Tanzania na kuelekea kule Afrika Kusini, vingi vimemzungumziwa huku nyuma na kila mmoja akiwa anatamani kufahamu ukweli uko wapi. Wengi walikuwa wanafikiria kwamba Zari the Boss Lady alivyokuja Tanzania ni kwa ajili ya swala la ndoa ambalo kwa muda mrefu mashabiki walio wengi wamekuwa wakilitamani, lakini pia ni kwa sababu ya mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waliwahi kuahidi mashabiki zao kipindi cha nyuma kwamba swala la ndoa lipo na vitu kama hizo. Nikunukuu maneno ya Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma alipokuwa anafanywa interview katika moja kati ya redio fulani hivi, alizungumza vitu vingi sana na kusema kwamba yeye na mzee mzima Diamond kuoana ni lazima, lakini pia swala ambalo limemfanya kuzaa kwa haraka ni kwa sababu anahitaji wakiona na mzee mzima Diamond wao wametulia, ni kulea tu watoto na vitu kama hizo. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya ndoto ya Zari the Boss Lady ambayo kwa muda mrefu alikuwa anatamani iwe hivyo, japokuwa baadaye kulitokea mgogoro fulani hivyo wakatengana, lakini Zari anasema kwamba hiyo sio sababu ya kuacha kuoana yeye na mzee mzima Diamond. Ijapokuwa kunako mitandao ya kijamii kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, huku wengi wakishindwa kumuelewa Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuposti baadhi ya video fulani hivi clip kwenye status yake kule IG, na kila mmoja akazungumza la kwake kule kwenye Insta story ya Zari the Boss Lady, ambapo Zari aliweza kuposti kwamba ameongea na jamaa fulani hivi ambaye inasemekana ni mpenzi wake, na wengi wakazungumza vitu vingi sana, ni kwa nini Zari the Boss Lady ameweza kufanya kitu kama hicho kama kweli bado yuko na mzee mzima Diamond. Wengi hawajaelewa kitu ambacho Zari the Boss Lady alikifanya, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zari kwa sasa ameweza kuweka wazi mahusiano yake na mzee mzima Diamond. Hata alivyokuja Tanzania aliweza kukaa na familia ya mzee mzima Diamond vizuri, uliweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo baadhi ya watu wa familia ya mzee mzima Diamond waliweza kutuweka wazi na kutuambia kwamba hapa bana, sio bure, kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo kwa wale mashabiki wengi wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitamani kuona kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wanarudiana, basi lile limetimia kwa muda mrefu sana, na tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vimetokea baada ya Zari kuja Tanzania, mambo mengi yametokea na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond kuna kitu ambacho kipo, japokuwa watoto wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaounganisha watu hawa wawili, lakini kuna kitu ambacho kipo kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Lakini pia kuna moja kati ya watu wa familia ambao wameweza kufunga vitu vingi sana kuhusiana na issue hii, ambapo Bi Sandra amezungumza kwake kwa ufupi kuhusiana na Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Utafahamu hayo yote kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo cha kufanya tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na story kali kutoka hapa Zedee Media. E bwana, siku zote anasema kwamba mapenzi ni kama kikohozi, hakijifichi bwana, utakohoa tu muda wowote. Wengi walizani kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond hawawezi kurudiana, na hata wao kwa upande wao waliweza kulifanya hili swala siri, lakini mwisho wa siku ikaweza kugundulika kwamba hawa watu bana tayari walisharudiana muda mrefu sana. Kuna picha mbalimbali ambazo zilienea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond kuelekea kule Afrika Kusini, ambapo tunafahamu kwamba kule alikuwa anatengeneza albamu yake ambayo anaiachia mwaka wa 2021. Ni kitu ambacho kila mmoja anakusubiria kwa mkubwa zaidi kuona albamu hiyo ndani kuna kitu gani, mpaka Diamond aamue kwenda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kukamilisha albamu yake hiyo ambayo ataiachia mwaka 2021. Lakini pia kabla siendelea mbele kuhusiana na issue hiyo ambayo ilitokea kule Afrika Kusini, habari njema kwa mashabiki walio wengi wa mzee mzima Diamond, kwenye ngoma hii ambayo imeachiwa miezi kadhaa iliyopita, miezi 6 hivi, ngoma ambayo inaitwa Wa, Diamond alimshirikisha Koffi Olomide. Ngoma hiyo kwa sasa imefikisha viewers milioni Kunako YouTube channel ya mzee mzima Diamond. Kwa hivyo hii pia ni habari kubwa sana na tena nzuri kwa mashabiki wale wengi wa mzee mzima Diamond ambao wamekuwa wakisupport muziki wake na kushabikia muziki mzuri kutoka kwa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo habari njema ndo hiyo kwa mashabiki wale wengi ambao wamekuwa wakimsupport mzee mzima Diamond, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaipenda sana ngoma ya Wa, kwa sasa imefikisha viewers milioni 70 kunako mtandao wa YouTube kwenye YouTube channel ya mzee mzima Diamond. Kwa hivyo ndio issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Tukirudi kwenye swala letu hili la Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kule Afrika Kusini, baada ya Diamond kwenda kwa ajili ya kuanza albamu yake kuitengeneza, tulishuhudia baadhi ya picha mbalimbali pamoja na video ambazo zilienea kunako mitandao ya kijamii, Diamond akiwa anatoa watoto wake out sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kingine ni kwamba kuna picha ambazo zilionekana kabisa hizi ni picha za mahaba, picha nzuri ambazo kila mmoja alivutiwa nazo na kusema kwamba kweli hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wasiodanganya mashabiki zao, kuna kitu ambacho kipo kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Picha zile zilienda viral sana na kila mmoja aliweza kuziona, kila mmoja alitoa maoni yake. Mashabiki walio wengi walitamani kuona kwamba watu hawa wanakuwa pamoja siku zote, na kitu kikubwa ambacho mashabiki walio wengi walikitolea maoni ni kwamba wanatamani kuona kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wanaoana. Lakini pia siku ya leo kuna baadhi ya picha ambazo Zari the Boss Lady aliposti kwenye IG yake, na picha hiyo ilikuwa ni kali sana. Picha hii hapa jinsi ambavyo unaiona ni picha kali sana. Picha hii watu wengi waliitolea maoni kunako mitandao ya kijamii. Cha kushangaza ni kwamba watu wametoa maoni kwamba tunatamani uolewe na mzee mzima Diamond, huyu mpenzi wako mpya sisi hatumuelewi. Mashabiki wale wengi wanasema kwamba huyu mtu ambaye Zari the Boss Lady amekuwa akimposti mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii huku ikisemekana kwamba ni mpenzi wake. Mashabiki wale wengi ambao ni Watanzania wanamshabikia Diamond na kupenda kapu ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wanasema kwamba mtu huyu hamuelewi, wanayemtaka ni Diamond amuoe Zari the Boss Lady, wale watoto wao. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikizungumzia kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu mashabiki wale wengi kifupi ni kwamba wanampenda sana Zari the Boss Lady. Yaani mashabiki wa hapa Tanzania wanampenda sana Zari the Boss Lady, sasa alivyopokea ubalozi wa hiari wa kutangaza utalii wa hapa Tanzania, kila mmoja amefurahia sana. Mashabiki wale wengi wameenjoy kinomanoma baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupokea ubalozi huo, lakini pia kikubwa zaidi kuweza kualikwa bungeni. Issue hii iliweza kuwavutia sana mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady kunako mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady kuna watu wengi sana ambao wanamfuatilia na kutamani kuwa na maisha kama ya Zari the Boss Lady. Na hata Zari the Boss Lady amekuwa akizungumza sana kunako mitandao ya kijamii akiwa anafunza wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kunako mitandao ya kijamii, sasa wanawake, akiwaambia kwamba hamna kukata tamaa katika maisha, kila mmoja na nafasi yake na kila mmoja ana mafanikio yake ambayo amepangiwa na Mwenyezi Mungu. Ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia, lakini issue ambayo tulikuwa tunazungumzia siku ya leo ni kuhusiana na mahusiano haya mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, kwamba kwa sasa inaonekana watu hao wawili wana mahusiano mazuri, tena mahusiano ya kudumu kwa muda mrefu, yani tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Ukifuatilia posti za Diamond, ukisoma comment utagundua kitu kama hicho, lakini pia ukifuatilia posti za Zari the Boss Lady, ukiangalia kwenye comment utaona mashabiki jinsi gani ambao wanazungumzia swala hili, lakini pia utaona jinsi gani ambavyo Diamond pamoja na Zari the Boss Lady mahusiano yao hawezi kufa leo mpaka kesho. Bwana, katika hilo una maoni gani? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe.